Poa, mambo vipi mwanangu?
Wema.
Kwema, mimi naitwa Nasibu Juma Mnette, mshabiki wa Simba kindakindaki na nipo kwenye kijiwa cha kahawa cha Mheshimiwa Kidevu. Tupo Mbagala Kizuiani.
Mbona kama unasinzia hivi? Mbona kama unasinzia?
Sisinzii, macho yangu ndo naona vizuri. Yaani nikisinzia hivi ndo naona vizuri mimi. Mimi mshabiki wa Simba bwana.
Au vila la Young Africans limekupoteza?
Hawana mpira wote, ule sio mpira ule tuliouona leo. Sisi mechi ya kwanza unajua, mechi ya kwanza tumempiga mtu 3. Mechi ya pili tumemtandika mtu 4. Sasa utashindana na watu na alafu ndo kwanza ina wiki kadhaa tu. Yaani wiki kadhaa tu hizo. Sio wiki, sio yani timu haina muda mrefu na muunganiko haina vizuri. Tumempiga mtu 3 tukaja tukampiga mtu 4, si ndo timu.
Watu wasema mlikutana na mlevi mnamsukuma tu kwenye mtelemko.
Hamna, yule sio mlevi, yule kajipanga. Yaani ukikutana na timu yoyote unayekutana mbele yako kwenye ligi kuu, yani timu iliyokamilika, kila mtu anajali ashinde taji la ligi kuu. Hakuna mtu asojali kushinda taji la ligi kuu. Yaani timu yoyote unayekutana nayo mbele yako ishajiandaa na iko vizuri kwenye ligi kuu.
Hivi tafsiri hii tayari mna alama 6, goli 7. Wapinzani wenu wa karibu Young Africans wana pointi 3, goli 2. Hii inawapa nguvu kiasi gani?
Sisi haitupi nguvu sisi. Inawapa nguvu yao kwa goli 2. Sisi tuna goli 7 au na goli 2. Sasa unasema sisi tunaongoza ligi. Wao hata ligi yenyewe hawajafikia hata, yani bado wajiandae na wazidi. Wazidi vizuri. Wajitahidi taidi. Kwa magoli kama yale magoli 5 mtu anakosa, anapiga pale pale goli lile pale anapiga pembeni. Sasa utamfunga mtani kama vile wewe unaona tu timu ina wiki mbili, ina wiki mbili timu kaja katufunga goli moja hapo Taifa. Lakini timu ina wiki mbili. Unajua Simba sasa hivi inaandaa kikosi. Kikosi cha Simba kina wiki 4. Kimetoka zake wiki 4 kama 3 hivi. Kimetoka zake Misri, Ismailia. Kimerudi Tanzania. Kimekaa kule wiki 4. Umeona kimekuja tumecheza na mtani. Mtani tuliocheza naye katufunga goli moja. Lakini pira tuliocheza biliani, pira la ukweli. Sio pira la utani utani.
Hivi kwa sasa hivi lile soka maziwa unaanza kuliona pale KMC Stadium?
Yani ndo lenyewe, yani ndo naona ndo kwanza. Yani lile sio pira biliani, yani lile pira chipsi. Biliani limepita tena. Kwa sababu yani lile pira chipsi. Yani sio biliani, biliani limepita. Kwa sababu kwenye biliani na chipsi watu wote wa Tanzania sasa hivi ukimwambia bwana nataka miguu ya kuku na chipsi na huku biliani atachagua nini zidi ya chipsi? Chipsi ndio yenyewe unakula kwa raha, unajifaidi, yani unatamba. Umeona? Kwa sababu sasa hivi mpira wana Simba kwa vile wanaandaa timu alafu inatupa matumaini. Mo katutendea haki kwa timu ile, Mo katutendea haki. Hatuna tena hapa kupiga kelele na Mo, hatupigi kelele na Mo wala Mangungu wala nani. Yani hapa sasa hivi tunaomba timu yetu iendelee tu, muunganiko iwe vizuri zaidi, tufanye vizuri.
Hivi kwa sasa hivi kwa timu yako hii mkakosa kikombe chochote, alaumiwe nani?
Yani kwa timu yangu hii nikakosa kikombe chochote, kwanza haiwezekani kukosa kikombe chochote kwa timu ile niliyokuwa nayo. Haiwezekani kukosa kikombe chochote kwa timu ile niliyokuwa nayo, na sina mtu, yani nikikosa kikombe labda kwa kusema timu yangu haijakaa sawa tu, kwa sababu mwana Simba yote anajua timu bado ndio inafanyaje, inaandaliwa. Hakuna wa kumlaumu, timu inaandaliwa. Kwa timu ninavyoiona na ilivyoandaliwa, timu iko vizuri. Bado tu kwenye mpira tunaocheza bado kidogo sana. Mukwala unamuona mechi ya mwisho katupia.
Ndani Mukwala.
Mukwala ndani ile katupia. Umeona? Wewe unataka nani tena? Bado Mutale tu tumuone na yeye. Hao umemwona. Assist ngapi? 3, goli 1. Hao yule. Yaani yule unamwona MVP wa Velecost, sijui Velecost, VP wa Velecost yule. Fundi. Yaani assist 3, goli 1. Kachukua zawadi zile za nani wawa? Wa mechi. Umeona? Kachukua zawadi ya benki nani wale? Umeona? Kuna nini unachokitaka wewe?
Hivi kwa pale MVP wa Ivory Coast ukamchukua ukamdondosha Young Africans anacheza?
Kwanza pale ukimpeleka Young Africans, yani atacheza na atatamba na hakuna kumfikia kwa sababu Dube Galasa. Ukija huku yani hamna yoyote pale. Sasa mchezaji anakosa goli 3 za wazi leo, umeona wewe mwenyewe. Sio ndugu mtangazaji, tunakuelekeza na tunakwambia na vitu vya kuviona. Na wewe umeona leo magoli ya wazi Dube mangapi kakosa? Matatu yale zaidi au mangapi? Au wewe hujaona mechi?
Umeona mechi magoli mangapi kakosa?
Au leo mechi imemkataa?
Fundi haimkatai mechi. Au kina Messi kina nani nasikia mafundi na kataa mechi. Atakosa hata goli mbili atatupia. Haya leo mechi yeye imemkataa katupia goli ngapi naye fundi? Unamuita kama fundi Dube. Si mnasema Dube fundi katupia goli ngapi mechi ya leo? Na wale ndio walikuwa hata mfumo wenyewe ueleweki. Wewe unaona wale wanacheza wamecheza mfumo gani?
Katika timu ngumu NBC, Kagera imo ndani yake. Labda leo amekutana na hadhi nyingine.
Leo hamna ugumu, wenyewe tu hakujiamini. Kagera leo wamecheza mpira hakujiamini, lakini wangejiamini, yani wangecheza mpira, yani kwa sababu mpira unaona pasi, kila mtu ana uwezo, wamecheza magoli amekosa kama yule nani, yani goli tu na golikipa. Umeona? Yani nasemaje? Tuangalie ligi, mwendelezo wa ligi unavyoenda. Lakini mwendelezo wa ligi Simba ipo mbele. Pointi 6, goli 7. Na hatutoki kileleni. Kwa mpira ule hatutoki kileleni.
Inazidi kupigwa baridi pale juu.
Yani hatutoki. Kwanza kesho kutwa tuna mechi yetu Jumamosi, unajua?
Na Al Hilal watoto wa Ibenge.
Kirafiki, unajua? Ndugu mtangazaji, unajua swala hilo? Unalielewa? Tuna mechi yetu ya kirafiki. Njoo uone biliani. Kama itachezwa pale nani Mwenge, KMC Complex Mwenge. Njoo uone mechi utamu. Leo watu hawajajaa pale. Njoo Jumamosi uone mechi ya kirafiki tu. Lakini mechi ya kirafiki hiyo watu uwanja wote wanamaliza.
Hivi hiyo mechi ya kirafiki ndio inaenda kuamua nyie shirikisho mnaenda kufanya nini? Maana yake mnaenda kucheza na timu ambayo ina hadhi ya nyota 3.
Yaani hiyo timu yenye hadhi ya nyota 3, nyota 4 ataenda kukutana na askari mwenye nyota 2 mwenye uwezo wa mazoezi. Yaani kuna mtu anaweza kawa na nyota 3 lakini uwezo wa mazoezi hana. Yaani kwa sababu unaweza ukawa askari mazoezi unaweza kupiga jalamba? Unaweza kupiga jalamba? Uwezi. Umeona? Kwa hiyo naenda kuonana na askari mwenye nyota 2 na nyota 3.
Fadlu huyo.
Padro, yule askari. Yaani huyo simtaje, huyo ndo fundi, yaani huyo ndo tunamtegemea. Yaani huyo angalau unasema sijui hao watani wetu wanasema yule alikuwa nani kocha msaidizi, umeelewa hivi na hivi, lakini huyo nakwambia fundi na atawapa ajabu wote wa Tanzania.
Kwa hiyo tutegemee Fadlu kula Krismasi na mwaka mpya Tanzania.
Tanzania na kufanya vizuri kwenye Tanzania, ardhi ya Tanzania, ardhi ya mama. Kwanza mama tunamshukuru mama kutuletea goli la mama. Hawa watani zetu washachukua mizigo. Si tunaitaka mizigo tuchukue zidi ya hiyo. Mizigo tunataka zidi ya hiyo ije. Na mwana Msimbazi anahamu nayo mizigo, sio achukue yeye tu.
Tumepata hamu kaka. Leo walikuwa wanacheza wao. Waulize wangapi wamevaa jezi ya Yanga? Wana uhakika wa kushinda.
Tuambie.
Wangapi wamevaa jezi ya Yanga? Tafuta waliovaa jezi ya Yanga.
Jezi ya Yanga hapa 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 kwenye
Walishazoea.
Hawana uhakika.
Walishazoea matokeo.
hawana mazoea hamna.
Hawana uhakika.
Tumuulize kidevu, tumuulize
Unawapendelea hao tu. Wewe mbona unawapendelea hao?
Hawana uhakika.
mwenyekiti.
Wewe mbona unawapendelea hao? Wanakaa wanaongea wao kwa nini?
Ongea.
Hawa sasa hivi ni underdog, sawa? Wamedrop, wamedrop, wamedrop. Wewe kucheza shirikisho unapiga kelele bwana. Shirikisho kombe gani bwana? Sio kama mnapiga kelele hapa mnasema kombe lile loser. Leo mnajisifia kwa sababu ya shirikisho. Hamuoni aibu bwana? Sisi tunataka kuifaisha nchi hii kwa mara ya kwanza klabu bingwa Afrika ije Tanzania na tutaileta. Sawa? Hawa Fountain Gate timu gani katika ligi kuu? Kagera Sugar ishachukua Kagame. Kagera Sugar ishachukua Mapinduzi. Wewe unasema Fountain Gate unazungumzia Tabora. Timu gani zile? Wewe unapiga vibondo, unapiga piga kelele. Fountain Gate ndio timu gani?
Umemsikia mnapiga vibonde yani.
Nimemsikia anavyoelewa. Yeye alisema shirikisho ni timu ya kombe la nini? Luza. Umeona? Sasa yeye huyo aliyokuwa anaongea si msemaji wetu kuwa bwana hao wapo kwenye kombe la Luza, mboni yeye kamchukua ndo anaye kule. Leo ananitafutia kazi ya kufanya.
Nani huyo?
Manara, mbona ananitafutia kazi ya kufanya?
Wapi?
Anasema yeye alikuwa Simba yule Manara, kamtoa kule, kampeleka kwake. Ndo alikuwa anasema ili kombe la Luza. Mbona yeye alikuwa hajamdharau, kamchukua kampeleka kule. Kama kombe la Luza aliyetocheza sisi.
Bwana, nasemaje? Simba na Yanga kuchukuliana watu haikuanza leo. Hata yeye mwenyewe alishafanya hivyo. Sawa? Alimchukua kocha Nzoi 7000. Unamjua Nzoi 7000?
Kocha huyo.
Anatoka zake wapi? Burundi. Umemchukua wewe. Sawa? Kwa hiyo kuchukuliana wachezaji Wakamchukua Ngoma ya pote, mmesema mmemteka Ngoma yenyewe, sasa anapiga ngoma tu.
Walimchukua ngoma ya poti.
Hana lolote, anakata viuno ovyo, hana lolote. Si mmesema mmemteka nyinyi yule? Ah, endeleeni kucheza naye yule mchezaji kama ndio mmemteka.
Kaka, tunachotaka tuwasaidie hawa.
Yule Manara, Manara kama Manara. Hebu subiri kwanza.
Subiri wewe.
Ngoja kwanza.
Tunataka tuwasaidie wachezaji wako.
Nasemaje?
Kufa wewe.
Manara kama Manara.
Kalinyo kaka alikuja hapa akapewa na Sepetu.
Umesikia? Nasema
Hapa saizi Aziz Ki amempa nani yule mtoto?
Nani?
Pacome amempa nani? Leo kitu gani kinaendelea uwanjani?
Oya. Yaani ni hivi. Yule umesikia?
Wacha niteni wachezaji na watoto wa kike.
Yule mwanaume sawa. Kama yule mwanaume kupata mwanamke kawaida, wewe unataka afanywe nini sasa? Lazima apate mwanamke. Nyie wachezaji wenu mnawadunga sindano wamekuwa maanisi. Si wachezaji wale ndio kazi yao, na lazima apate mwanamke atembee naye. Wewe utamkataza? Unamkataza mwana Julio tunamjua kazi yake ilikuwepo pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Mansuri Maglam. Kocha alishawahi kufundisha Simba, sio Mansuri Maglam. Kawafanya vibaya sana kina Thomas Karume pale. Sawa. Kwa hiyo hatuwashangai hawa. Ushaona? Maanisi pale washatokea. Kwa hiyo wale mchezaji wetu kupata mwanamke, sisi tunawaruhusu wale marijali.
Umesikia hiyo?
Nimesikia, lakini si hatusemi. Tumeyaweka hayo. Yaani hayo wanakusikia watangazaji, mtangazaji anakusikia, jamii inakusikia, ukote huko tunakusikia. Hivyo Simba na Yanga, au sio? Sehemu gani wametokea kina nani hawa? Umeona akina nani?
Namjibu mimi. Wewe namjibu. Sisi Yanga kashfa ametokea nani yule nani yule? Yule mtoto yule. Yule mtoto goalkeeper nani yule?